Maeneo ya Voi. Na sasa hivi tuangazie masuala ya elimu. Zaidi ya wanafunzi 1400 wa shule ya upili ya Friends Mbale katika kaunti ya Vihiga wamelazimika kutumwa nyumbani baada ya wanafunzi hao kuzua rabsha usiku wa kuamkia leo. Rabsha hizo zilizoacha mali ya dhamana isiyojulikana ikiharibiwa zilianza mwendo wa saa 2 usiku, huku ikiwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati na kurejesha utulivu japo kwa muda tu. Kati ya mali iliyoharibiwa ni kuteketezwa kwa bweni moja, kuvunjwa madarasa yote shule na kuharibiwa kwa maabara ya masomo ya kompyuta na afisi ya naibu mwalimu mkuu. Kiini cha rabsha hizo hakijabainika, huku uchunguzi kuhusu kisa hicho ukianzishwa.
Until next week when the board, full board will sit and deliberate. But today they are going to communicate to the parents on the closure of the school indefinitely. Until that time, the board will communicate back to the parents so that they readmit the learners back to the school.
It is quite unfortunate. The infrastructure that we dug deeper into our pockets to construct have now been brought down by students who are complaining about something that can be administrative, that can be solved by the school. We have a board. Now students have dismantled everything. They have run down the stores. There is no food. Computers are damaged. Machines that they use to print exams are now gone. So this is quite unfortunate.
Bila shaka na taarifa hiyo kutoka katika shule hiyo ambapo mabweni shule iliharibiwa pakubwa, sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Nikwage kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara amekuwa Meresha Owiti. Uwe na jioni njema.